Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi shukra ala ni'ami minhu tatra, nahmaduhu sirran wa jahran wa bilghuduwi wal asal. Thumma salatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa imamina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islam, katika hadithi zilizotangulia tulizungumza kuhusu fadhila na Qur'ani, namna walivyoishi nao wema waliotangulia. Katika hadithi mbili zilizotangulia, hadithi ya kwanza, iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Hadithi ya pili, man qaraa min kitabillahi au man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha wala aqulu alif lam mim harf bal alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Hadithi hizi mbili zinatuleta leo katika suala zito sana tuliulize nafsi zetu. Fahal nahnu na'tani bilqur'ani kama a'tana bihi salafuna salih? Je, shughuli tunayoshughulika nayo Qur'ani leo ni kama vile walivyokuwa wakishughulika wema waliotangulia wenzetu? Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam lilipokuja kuulizwa sual kwa mke wake Bibi Aisha alaiha ridwanullahi ta'ala wa ala abiha, kaifa kanat khuluquhu, tabia zake Mtume zilikuwa nini? Jawabu lilikuwa kana khuluquhu alquran, tabia za Mtume ilikuwa ni Qur'an. Kwa hiyo Qur'ani ilikuwa ni Qur'ani katika maisha yao, Qur'ani usiku wao, Qur'ani mchana wao, Qur'ani katika kila kitu chao. Kwa hiyo na kitu cha kwanza alichokuwa akianza nacho mtu yoyote katika watu wakubwa ilikuwa ni Qur'an. Maimamu wote wanne ambao sisi tunawajua walianza kuhifadhi Qur'ani kwanza. Masahaba wote wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na fadhila walizokuwa nazo na wema ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa na kuwajalia neema ya kumwona Mtume, lakini walikuwa ni hafadhatul Qur'an, amala wa hamalatul Qur'an, walikuwa wakiibeba Qur'an na wakiitumia hii Qur'an. Katika masimulizi ya wema waliotangulia tunasomewa kwamba alipata kupatikana katika historia mwanamke aliyekuwa amejishughulisha maneno yake yasiwe maneno ya pahala popote pengine isipokuwa ni maneno ya Qur'an, mpaka akapata jina la almar'atu almutakallimatu bilQur'an, mwanamke aliyekuwa akizungumza kwa kuitumia Qur'an. Yani yeye miaka, bali wengine wanasema ilikuwa ni miaka zaidi ya 40 hatoki nje ya Qur'an. Hata ukimuuliza swali jibu lake atakutolea aya ya Qur'an. Basi ikawa mwendo wake ni huo huo, kwa upendo mkubwa aliokuwa nao na shaghaf kubwa aliyokuwa nayo kwa Qur'ani hii ambayo leo sisi tumeitupa kama Qur'ani inavyosema, Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ya Rabbi, hakika watu wangu hii Qur'ani wameifanya kama nyumba iliyohamwa haina wenyewe. Qur'ani zetu sisi tunazikumbuka kuzigusagusa kwa kuzisoma angalau ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kama utalitupa suala sasa hivi kwa awamu ya watu, ni lini ulisoma Qur'an? Ukiachia mbali ile Suratul Fatiha anayoisoma katika sala zake, anapoingia katika sala, alhamdulillahi rabbil alamin, hakuna tena Qur'ani baada ya pale atakayosoma. Au sura ile ya pili yake, qul Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, hakuna pala tena atakwenda kujishughulisha afungue mashaf asome Qur'an. Qur'ani anaisoma tu akiwa ndani ya sala. Tena kama ingelikuwa sio nguzo ile Suratul Fatiha, pia kusingesomwa kitu chochote. Wewe unafikiria huu ni uhai? Unafikiria huo ndio Uislamu? Utafikiri kweli huyu mtu yuko pamoja na Qur'ani? Huyu Qur'ani yake anaisoma kwa msimu, mwaka mpaka mwaka. Sasa hivi Qur'ani zimefungiwa katika makabati, lakini wenzetu ilikuwa ndio maisha yao. Anasema kana idha kharaja ar-rajulu min baitihi wa alqa as-salama ala zawjatihi liyuwaddi'aha qalat lahu zawjatuhu ya fulan Ittaqillaha fina wala ta'kul haraman fa inna nasbiru ala aljui fi dunya walakin la nastati'u ala sabri nari jahannama yawma alqiyama. Anasema zamani alikuwa akitoka mume kwenda kazini, akimwaga mke wake, mke wake humpa wasia, akamwambia mume wangu, muogope Mwenyezi Mungu katika kutafuta riziki ya haramu, muogope sana Mwenyezi Mungu, wala usituletee cha haramu, kwa sababu sisi tunavumilia shida na njaa ya dunia, lakini hatuwezi kuvumilia moto siku ya Kiyama. Mume akienda kutafuta riziki, akirudi, wafatahat zawjatuhu albaba wa alqat salama alayhi saalathu sualain. Anasema akishafunguliwa mlango mume baada ya kurudi kazini kwake, mke akafungua mlango, humuuliza maswali mawili baada ya salamu. Akamuuliza, kam nazala alyawma min alqurani wa kam min hadithi rasulillahi hafidhtahu, leo zimeshuka aya ngapi za Qur'ani na hadithi ngapi za mtume umezihifadhi, ili na yeye apate kusomeshwa Qur'an, ili na yeye apate kuhifadhishwa na kusikia mafunzo ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Akimwambia ni aya ngapi zimeshuka, anamsomea na yeye anazisoma. Hadithi ngapi za mtume kazisikia leo, mtume kasema nini, na yeye anayachukua mafunzo yale. Ikifika usiku, mkewe huwa anamuuliza, alaka ilayya haja, hal min haja, kuna jambo lolote unataka nikutekelezee? In kana lahu minha haja qadaha, kama kuna jambo lolote anahitaji atamkidhia haja zake. Wa illa, kama hakuna, mke huwa anamwambia mumewe, hal ta'dhan liya lailata an aquma baina yaday Allahi rabbil alamin, unanipa ruhusa nisimame usiku kwa ajili ya kuswali na kusoma Qur'ani kwa wingi katika usiku huu. Anapata ruhusa ya kufanya kisomo, swala, kwenda mbele. Zote hizi ni kushughulika na Qur'anul Karim. Abdullahi ibn al-Mubarak, wengine wanasema ni Abdullahi al-Wasiti, katika hija yake alikwenda kukutana na mwanamke almutakallimatu bilquran, mwanamke ambaye alikuwa hasemi isipokuwa kwa Qur'an. Mwanamke huyu alipata nafasi ya kuhiji, akapotea njia, akakutana na bwana huyu. Sasa watu walipokuwa wanamshughulisha sana huyu mwanamke, akatafuta sehemu akakaa. Yule bwana akawasikia watu wanasema, inna fi hadha almakani imra'atan la tatakallamu illa bilquran, pale katika ile sehemu yupo mwanamke hasemi isipokuwa anasema Qur'ani maneno yake. Anasema faajibtu minha, nikashangazwa sana kwamba mtu hasemi isipokuwa Qur'an. Fadanautu minha, na mimi nikaenda kwa ajili ya kwenda kumtizama ni mwanamke yupi huyo hasemi isipokuwa Qur'an. Anasema nilipofika karibu, alqaitu alaiha salam, alimpa salamu kama kutaka kumpa mtihani. Akamwambia assalamu alaiki ya amatallah, amani iwe juu yako ewe kijakazi cha Mwenyezi Mungu. Faraddat ilayya salama qailatan, akanirudishia salamu mwanamke yule kwa kusema salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim. Akakot aya kutoka katika suratu Yasin kama anarudisha salamu. Qultu laha ya amata Allah masmuki, nikamuuliza jina lako naitwaje? Qalat wadhkur fil kitabi Maryam, akasoma aya katika suratu Maryam, wadhkur fil kitabi Maryam, akimpa indication kwa suala lake alilouliza. Akamwambia aina turidin, unataka unakwenda wapi safari zako hii, unahitajia nini? Akamwambia subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Anasema faalimtu annaha faraghat min alhajj wa turidu an tadhhaba ila nahwa bait almaqdis. Anampa indication kwamba nimetoka Makka naelekea Falastini. Anasema hal turidina taaman, kamuuliza unataka chakula, unataka kula? Akamwambia inni nadhartu lirrahmani sauman, hakika mimi nimefunga. Yani kila suala lake alikuwa akilijibu kwa staili ya aya za Qur'ani namna zinavyosomeka. Akamwambia hal tarkabina naqati, unataka nikupandishe juu ya ngamia wangu? Akamwambia wama tafalu min khairin fa inna Allaha bihi alim, Yani lolote mnalolifanya katika kheri Mwenyezi Mungu atakulipeni. Yani ndio nataka kupanda katika ngamia, akapanda. Anasema falamma aradat rukuba qalat bismillah, alipotaka kupanda akasema bismillah. Falamma stawat jalisatan qalat alhamdulillah subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Alipopanda juu ya mgongo wa ngamia akasoma dua hii. Anasema nikaanza kumkokota ngamia yule, nikawa nakwenda huku nikiimba na kutoa yani kusema maneno ya kujifurahisha. Yeye hakupendezewa na hali ile ya mimi kusoma mashairi na vitu vingine, akaniambia faqra'u ma tayassara min alquran. Ananiambia mimi yani someni kitakachokuwa chepesi katika Quran badala ya kusema maneno hayo na mengineyo. Na nilikuwa nasoma kwa sauti kubwa, akamwambia waghdud min sautik. Zote hizi ni aya za Quran, lakini anampa yule ujumbe, yani punguza sauti yako, waqsid fi mashyik, na usiende mbio sana, yani mwendo wakati na kati. Inna ankara alaswati la sautu alhamir waghdud min sautik, fanya wepe, yani punguza fujo, punguza sauti yako, mwendo wako uende na kati na kati. Sauti kubwa anazozichukia Mwenyezi Mungu miongoni mwazo ni sauti ya punda. Anasema tukaenda naye huyu mwanamke mpaka tukafika sehemu, nikamuuliza alaki zauju, una mume wewe, umeolewa? Qalat, akanijibu akaniambia ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya in tubda lakum tasukum, enyi mulioamini msiulize maswali ambayo mkipewa majibu yake hayatokufurahisheni. Yote haya ni majibu yanayotoka katika Qur'anul Karim. Tukafika sehemu nikamuuliza alaki auladun, una watoto? Akanambia au yuzawijuhum dhukranan wa inathan, yani akikusudia kwamba anao watoto wa kike na wa kiume. Sasa kakoti ile aya inayosema au yuzawijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima, mpaka mwisho wa aya. Ma asma'uhum, majina yao je? Akasema wadhkur fil kitabi Musa ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard wadhkur fil kitabi Ismail. Au ndo majina ya watoto wake. Zote anatoa katika aya za Qur'an. Nasema nikawa nashangazwa na mwanamke huyu namna anavyotaka kuonyesha raghba yake ya mapenzi ya Qur'an. Sasa tukafika pahala tunataka kuswali. Wakati wa sala nikamuuliza unao udhu? Akaniambia fa in lam tajidu ma'an fatayammamu, akimaanisha kwamba hakuna maji lakini atatayamam, atapata kuchukua udhu. Tukaliona kundi la watu, kumbe katika lile kundi kuna watoto wake. Watoto wake wakamfuata mama yao, akaanza kuwatuma yule mama watoto kwa ajili ya chakula. Sasa nikataka kusikiliza atawatuma kwa staili gani katika aya za Qur'ani atakazozitumia. Yule mama akasoma kauli yake Mwenyezi Mungu, fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu, katika Suratul Kahf. Watoto wakachukua pesa wakaenda marikiti sokoni, wakanunua chakula, wakaja wakapika, wakala. Baada ya kumaliza, yeye alikuwa amefunga siku ile, akaftari. Anasema alipomaliza kula akajituliza kidogo, hali yake ikabadilisha. Nikamwambia, ma sha'nuki ya amatillah, ya amatallah, una nini wewe mama, mbona umebadilika ghafla? Akasema wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Ilikuwa siku yake ya kufa imefika na alikuwa ameingia katika sakratul maut, akakata roho akazikwa. Anasema falamma matat raaituha fil manam, alipokufa nikamuona usingizini, nikamwambia ya amatallah, Mwenyezi Mungu amekupokeaje huko ulipoenda katika barzakh? Umekutana vipi na Allah subhanahu wa ta'ala? Akanisomea aya Inayosema innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na mito. Hizi aya anazisoma katika usingizi baada ya kuonana naye, na bado anazitumia aya za Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, hii ni mifano ya wema waliotangulia waliokuwa maisha yao yote ni Qur'an. Sasa hivi kama unaweza pia ukatafuta katika nyumba za Waislamu ni wangapi wana Qur'ani katika majumba yao, katika vitabu vyao walivyokuwa navyo, Qur'ani ziko ngapi, wanasoma kiasi gani Qur'ani? Utashangaa kuona kwamba Waislamu leo wamekitupa hichi kitabu. Na Mtume anasema inna Allaha sayarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin, Mwenyezi Mungu atawanyanyua watu kwa hichi kitabu na atawadondosha wengine kwa kitabu hiki hiki. Ukitaka kunyanyuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala daraja, shughulika na Qur'an. Na ukitaka kudondoshwa katika maisha yako, basi kidharau kitabu hichi cha Qur'an. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum.